Sasa nafikiri wengi mnafahamu kwamba miongoni mwa miradi mikubwa sana ya serikali kwa sasa, na sio Tanzania, katika Afrika, miongoni mwa miradi mikubwa kwa thamani yake ni huu mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambayo Tanzania imeanza kuujenga, maarufu kama Standard Gauge. Sasa nini kinaendelea? Tumeona pia mjue na wananchi wafahamu, tuna kipande cha kwanza cha kilomita 300 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kuna kipande cha pili cha kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Sasa kipande cha kilomita hizi 300 kazi imeshaanza, na kama tunavyoonyesha hapo watu wako kazini. Wataalamu wa ujenzi wa reli wanasema kwenye ujenzi wa reli karibu asilimia 90, 70 hivi mpaka 90 ya muda wa ujenzi wa reli huwa unatumika kwenye kuandaa kitu kinaitwa tuta. Tuta ni ile njia ya reli na kuifanya kuwa tayari kwa mataruma kuja kulazwa. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ya ujenzi inahusu ujenzi wa ile tuta. Sasa kama mnavyoona watu hawalali, wako site tayari. Kwa zile kilomita 300 ujenzi umeshaanza, na huo ni muda mpaka usiku. Nilikuwa nasema watu hawalali, Watanzania wenzetu na wataalamu wa kigeni wapo kule wanashirikiana kwa maana ya kufanya kitu ambacho Tanzania ijayo itakuja kunufaika nacho. Kwa hiyo tunaonyesha hapo hawalali, lakini pia tayari kuna kilomita kadhaa za tuta lile la kuja tu kutandika reli zimeshaanza kufanyika. Kwa hiyo kwenye standard gauge waliokuwa wanaamini ni ndoto, sasa waamini kwamba ndoto hii imeshaanza kutimia, na mkandarasi wa kipande cha pili ataanza kazi muda wowote, kwa maana ya kipande cha kutoka Morogoro kwenda Dodoma Makutupora. Na kitu kingine cha kusisitiza tu hapa ni kwamba sisi kama serikali hatukai kusubiri kwamba siku reli imekamilika alafu ndio tunaanza kuhangaika sasa treni ziko wapi, mabehewa yako wapi ya kisasa. Na mkumbuke hii itakuwa ni reli yenye capability, yenye uwezo wa namna mbili. Kwanza zitapita treni za umeme, lakini pia kuna treni mpya za kisasa za aina ya diesel. Sasa ninachosema ni kwamba pia serikali imekuwa proactive. Tulichoamua kufanya kingine ni kwamba tumeanza mchakato wa kununua treni ya kisasa, na kwa maana ya treni, kwa maana ya mabehewa, kwa maana ya vichwa vya treni ya kisasa. Na tukumbuke kwenye ujenzi wa hii reli itakuwa inajengwa na laini za umeme kabisa, kwa sababu ni reli itakayoruhusu mwendo wa kasi mpaka kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria na 120 kwa treni za mizigo. Kwa hiyo tayari tumeanza mchakato, zabuni imetangazwa, itafunguliwa mwishoni mwa mwezi huu kupata wataalamu kutoka popote duniani ambao watatuletea treni za kisasa mfano wa hizo. Mwisho wa siku inaweza isiwe hiyo, lakini tunazungumzia aina ya treni za kisasa kama hizo zinakuja Tanzania. Zitakuwepo baadhi za umeme, baadhi zitakuwa ni za diesel chache, lakini nyingi sana zitakuwa za umeme. Kwa mfano tumeagiza mabehewa kwenye huu ununuzi, nisikize vizuri. Tunanunua mabehewa, jumla mabehewa 1590. 1590 mabehewa ya kisasa, na yatakuwa ya aina tofauti tofauti. Sasa nataka kutoa mfano. Kwa mfano kuna haya mabehewa yanaitwa double stack containers. Haya ni makontena ambayo yana uwezo wa kubeba double container, la chini na la juu, na likatembea umbali mrefu tu likafika linakopaswa kufika. Sasa kwa mabehewa haya tu, kwa mfano katika hii 1590 haya tu ya double tumeagiza mabehewa 50. Kwa hiyo ana uwezo 50 mara mbili kubeba makontena 100 kwa treni moja ya kutoka Dar kwenda mwisho wa reli. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni mageuzi makubwa yanakuja. Lakini vile vile agiza haya mabehewa ambayo ni standard coach, watu waweze kusafiri kwa abiria, yatakuwa mabehewa 45, na kuna mabehewa mengine luxury zaidi, class 1 yatakuwa 15. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwa upande wa vichwa vya treni vitakuwa 25, Viwili au vichache vitakuwa vya diesel, lakini vingi vya umeme. Na upande wa mabehewa ya mizigo kwa namna tofauti tofauti mpaka ya mafuta, mpaka zile tenka za mafuta. Kwa upande wa mabehewa tofauti tofauti tumeagiza mabehewa 1530, lakini ukijumlisha mabehewa ya mizigo na ya abiria jumla ni mabehewa 1590. Sasa Tanzania is on the move, tunakwenda mbele. Wale ambao bado hawaamini kwamba tunasonga sasa waanze kuamini kwamba tumedhamiria kuifanya Tanzania si tu kuwa nchi ya ndoto ya wengi kuanzia mababu zetu, lakini sasa kuwa nchi halisia ambayo kila mtu anasema hii ni nchi ya kipato cha kati kuelekea 2025. Sasa haya ya standard gauge na ununuzi wa mabehewa, kila mwezi tutakuwa tunawapa nini kimeendelea.